Wacha niseme, wacha turuke, wacha turuke. Ya Bwana akupa nguvu, wacha turuke yetu, tupa uzima, wacha turuke. Ruka, wacha turuke. Wacha nicheze, wacha nicheze.
Yangu siyo sababu, watoto wangu siyo sababu, mume wangu siyo sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, wewe
Wewe ni sababu ya mimi kuishi.
Mke wangu siyo sababu, Kwa sababu una mawazo mazuri juu ya maisha yangu, na hivyo na kila sababu ya kunyenyekea mbele zako, ya kushuka ukainuliwe. Mwambie Bwana, hakika wewe ni sababu ya mimi kuishi. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa Baba, pokea na utukufu kwa neema hii ya uzima, kwa upendo wako mwingi juu ya maisha yetu. Baba uinuliwe, Baba uheshimiwe. Uko kwa punda kwa sababu ya Bwana. Shukuru Mungu kwa sababu ya kukuweka kwa punda wakati na masaa haya. Mwambie Bwana ni asante, ninaishi kwa sababu yako. Umenipa kibali Baba ya kuingia hata kanisa la kwa punda. Baba, ni kwa neema yako, ninaishi kwa sababu yako. Wewe ni sababu ya mimi kuishi, wewe ni sababu Bwana ya sisi kuishi. Hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Sifa na utukufu ni zako. Umetukumbuka Bwana, utukufu ukurudie. Asante, maana tuko mikononi mwako, tuko mikononi mwako Mfalme, na mikononi mwako tuko salama. Tunaishi kwa ajili yako Bwana. Hivyo Mungu tusaidie, tuwezeshe, tumaini letu liko kwako. Hakika wewe ni sababu ya sisi kuishi. Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Wewe ni sababu, imba sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi. Ni kweli Bwana, wewe ndio sababu ya sisi kuishi jinsi tulivyo Bwana, ni kwa neema yako tu, ni kwa nguvu zako Bwana, ni kwa upendo wako, ni kwa msamaha wako, rehema zako nyingi juu yetu. Kwa kweli ulisema rehema zako hazikomi juu ya mwanadamu, nasi tunakushukuru kwa rehema za kipekee ambazo umeendelea kuachilia juu yetu, na ndiposa Mfalme tunatambua wewe ni sababu ya sisi kuishi. Uzima huu tulionayo, neema na amani tulionayo, Baba, imetokana na wewe. Si kwamba Mfalme tuna elimu nyingi, si kwamba Mungu wa rehema umetubariki na mali, si kwamba umetubariki na vitu vyote vizuri, eti ndo kwa sababu tunaishi. La Baba, tunaishi kwa ajili yako, neema yako Bwana, rehema zako Mungu, upendo na nguvu zako. Bila wewe sisi si kitu, hakuna jambo lolote tunaliweza, na ndiposa tunaweka tumaini letu kwako, tunakukimbilia wewe siku zote tusaidike. Tegemeo letu ni wewe, maana mawazo unayotuwazia ni mema ya kutupa tumaini hata siku zijazo. Hakika Bwana unatuwazia mema, unatujali na unatupenda, na ndiposa tumenyenyekea na kujua wewe ni sababu ya sisi kuishi. Hata yale yanaonekana hatujafikia, hata yale yanaonekana hatujatimiza, Baba, kwa uwezo na nguvu zako yote tutayafikia, yote tutatimiza katika wewe ututiaye nguvu. Hivyo Mungu wa mbinguni, tunazidi kuomba neema yako, tunazidi kuomba kibali chako kikaandamane nasi siku zote. Na hivyo Mungu letu mbinguni, endelea kutawala kwa maisha ya kila mmoja wetu na kukutana hata na mahitaji na matamanio ya mioyo. Hakuna lolote limefichika mbele zako, yote yako wazi. Hudumia afya ya miili yetu, hudumia mawazo ya mioyo yetu, hudumia hata kuingia na kutoka kwetu na kutosheleza kwa jinsi ya kipekee, maana ni neno lako. Wewe ni mchungaji wetu mwema, hatutapungukiwa na kitu. Hivyo tunatarajia na kukutegemea wewe kwa mengi makuu na mema unayotuwazia. Sifa na utukufu zikurudie, maana tuna imani ya kwamba kutenda na kutimiza ni ahadi yako, na utukufu, heshima na adhama zote ni zako, zikurudie. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri,
Bwana Yesu asifiwe. Basi tumefika ni wakati wa matangazo yetu ya kanisa, na ninayetangaza matangazo haya majina yangu ni